Na mtazamaji, tukiachana hayo, hebu tafakari haya. Ndani ya shule ya upili kuna kamera ambazo zimetundikwa katika kila pembe ya shule ili kuboresha nidhamu. Mwanafunzi anapokiuka sheria na kanuni za shule basi hana lake, kwani ushahidi utanaswa kwenye kamera. Ndivyo mambo yalivyo katika shule ya upili ya wavulana ya Karima katika eneo la Othaya. Isitoshe, kando na kamera hizo kuna mashine ambazo zinatambua alama za vidole za mwanafunzi na kutuma ujumbe mfupi kwa mzazi iwapo mwanafunzi huyo anaingia au kutoka shuleni. Hii hapa taarifa ya Carol Nderi kuhusu matumizi ya teknolojia katika shule hiyo ya upili ya Karima.
Kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida katika shule hii. Hizi ni kamera zilizotundikwa katika shule hii ya upili ya Karima Othaya. Kamera 27 zinaboresha juhudi za walimu kulainisha hali ya utendakazi hapa. Mwalimu mkuu wa shule hii Herman Wanjao anasema mtindo huu wa kudumisha nidhamu.
Students knowing that there are the CCTV cameras, it becomes a deterrent to indiscipline. So they know they are keenly watched, so they will not misbehave. And should they misbehave in any way, the evidence is available.
Jina la Karima lina hifadhi maalum pia katika vitabu vya historia. Ilipokuwa shule ya msingi kabla ya kupandishwa hadhi, Rais mstaafu Mwai Kibaki alihudhuria masomo hapa katika miaka 1941 na 1942.
The students have now getting the self-drive because they are not, the teacher does not have to follow them.
Even if maybe you are doing the wrong thing, you just suspect maybe one of the teachers is watching.
Hali kadhalika hizi mashine zinazotumika kutambua alama za vidole. Mwanafunzi akiingia au kutoka shule, mashine hizi zinatambua alama zake za vidole na mara moja kutuma ujumbe mfupi kwa mzazi kuwa mwanawe ameingia au ametoka shule. Isitoshe, anapohitaji kutoa pesa za ziada kutoka kwa mhasibu wa shule, mashine hii vile vile inatambua alama za vidole na kutuma ujumbe kwa mzazi kuwa fulani ametoa shilingi 200 kwa mfano kutoka kwa akaunti yake. Carol Nderi, KTN, Othaya, kaunti ya Nyeri.